Takriban majuma kadhaa sasa yameshapita toka kuugua na kufikia hatua ya kulazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mikumi mkoani Morogoro, lakini pia mwanamuziki nguli wa Bongo Fleva Tanzania Joseph Haule aka Profesa Jay. Taarifa zisizo rasmi na mambo mengi yalizuka katika mitandao ya kijamii kutokana na sakata la kuugua kwa nguli huyu. Sasa Global TV tumepata taarifa mpya ya nguli huyu ama maendeleo yake kwa sasa baada ya kuzungumza na mdogo wake ambaye ni muuguzi wa karibu wa Profesa Jay. Mdogo wake huyu anatambulika kama Black Rhino, ambapo amesema kwamba kwa sasa Profesa anaendelea vizuri, hali yake inazidi kuimarika siku hadi siku na ana uwezo wa kupiga story, ingawaje sio kivile kwa sababu bado yupo katika chumba cha matibabu na anahitaji muda mwingi wa kupumzika. Huyu hapa Black Rhino katika line ya simu.
Sawa sawa. Lakini kimsingi hadi sasa hivi maendeleo yake hadi sasa hivi hatua ambayo amefikia baada,
Anaendelea vizuri,
sababu tulisikia mara ya mwisho tayari amekushaanza kutambua watu na ameshaanza kidogo hata kuzungumza, na tukasikia kwamba alitoa salamu kwa wapenzi wake na Watanzania kwa ujumla.
anaendelea vizuri,
Sasa hatujajua hadi sasa hivi pia baada ya pale hatua gani ambayo imeendelea hadi hapo, baada ya hapo
ndio yuko vizuri kama vile vile tu, kama vile vile ambavyo mtu atakuwa anajua, anatambua, anaongea, yuko fresh.
Sawa sawa.
Ndio maana nasema sasa hivi stage aliyofikia hii mtoto wake ili tuweze kufanya aimarike zaidi, ili mimi mkimtaka sasa habari au nini, mnaweza mkamkuta anaongea mwenyewe, kwa hiyo mkaongea naye yeye mwenyewe.
Sawa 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 sawa. Sawa kaka.
Lakini ameimarika zaidi,
Sawa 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 sawa. Tunashukuru sana brother.
anajua, anaongea, anajua kila kitu, anaongea kila kitu. Utambuzi huu alishapita muda, yani anaelewa kila kitu, yuko poa,
Sawa sawa, sisi pia tunazidi.
yaani yuko poa, anaongea na kila kitu, anajua kila kitu,
Sawa sawa. Sisi pia tunazidi pia kufarijika sana.
yuko fresh, yani kama mimi na wewe.
Na mnapiga story fresh.
Unapiga naye story fresh.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu
Sema kwa sababu bado yuko kwenye matibabu, hatakiwi kuchoshwa kuongea ongea sana sana nini, kwa hiyo anapumzika muda mwingi, anapata tiba, lakini anaongea fresh na anajua kila kitu.
Kweli.
Yuko kama mimi na wewe.
Sawa sawa. Okay.
Sema kwa sababu yuko kitandani anapokea tiba.
Sawa sawa. Pengine labda hadi kufikia labda mwezi ujao hivi tunaweza tukapata hata wiki kadhaa mbele tunaweza tukapata taarifa nzuri zaidi ya hizo, si ndio?
Sasa hiyo ni nani, ndio maana unajua vitu kama hivyo siwezi kuzungumzia bro, kwa sababu hiyo ni mipango ya Mungu.
Inshallah kabisa.
Sina naelewa, hiyo ni mipango ya Mungu. Ndio maana nakwambia naomba uwe mvumilivu, subiri, akisimama imara zaidi mwenyewe, basi Mungu akimjali angeweza kuzungumza naye hata nyinyi wenyewe. Ni mipango ya Mungu.
Sawa sawa.
Unaweza kusema bana wewe unaumwa, unaweza kusema bana wiki kama mbili hivi tutapiga dili yetu, tutaonana tuongee issue fulani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Alafu kesho tu Mungu anasema sasa ndo uamini kabisa. Utajuaje?
Sawa brother, na maana tuko pamoja sana, tuko pamoja sana.
Unaelewa? Kwa hiyo hauwezi kuzungumzia future yake. Yaani unajua future hauwezi kuzungumzia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani sasa hivi tunazungumzia kwamba anaendelea fresh, yuko poa. Umeona baba? Lakini baada ya siku ngapi atafanyaje, atafanyaje, hii sasa mipango.
Sawa. Basi inshallah kaka, niwatakie matibabu mema, lakini Mwenyezi Mungu pia azidi kutia kheri zake. Bye, tuko pamoja kaka, siku njema.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.